Asante. Awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu, tumetenga muda tukapata nafasi ya kuja kuonana. Ndugu zangu, leo tarehe 12 mwezi wa 5 2024 siku ya Jumapili, nahitimisha ziara yangu kwa awamu ya kwanza katika jimbo la Mafia baada ya kutokea upepo mkali wa kimbunga kiitwacho Hidaya. Na nilikuja Mafia toka tarehe 9 siku ya Alhamis kwa ajili ya kufanya ziara. Lengo kuu ilikuwa ni kutembelea maeneo yote ambayo yamepata athari kwa namna moja au nyingine. Kipekee nimeweza kuwafikishia wananchi wa Mafia salamu za kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anawapa pole, lakini vile vile yuko pamoja na wao katika kipindi hiki kigumu cha mapito cha athari hizi za kimbunga Hidaya. Lakini vile vile nilifikisha salamu za makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na naibu waziri mkuu. Lakini kipekee niliweza kufikisha vile vile salamu za viongozi wetu wa chama na serikali kuanzia ngazi ya taifa, mkoa mpaka wilaya. Tumepita maeneo mengi na kimsingi athari ni kubwa kwa takwimu za haraka haraka, na athari hizi zimeenea kutoka kupoteza mali kama mimea ya aina mbalimbali, lakini vile vile kwenda kupoteza nyumba za watu kwa maana ya kuvunjika, kuezuliwa kwa mapaa, nyingine zimeanguka kuta na mambo kama hayo. Lakini tumeweza kufikia kwenye maeneo mbalimbali. Siku ya Alhamisi ile ya tarehe 9 niliweza kutembelea karibu nusu ya kata ya Kilindoni, lakini Ijumaa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kitu gani inafanya. Mimi moja kwa moja kupitia mshahara wangu nimeweza kuwashika mkono wale wote niliona wameathirika sana sana. Nimefika kwenye maeneo ya makazi kama nyumba kama hizi ambazo zimebomoka moja kwa moja, aidha zimeshuka mapaa, zimedondokewa na minazi au miti au zimebomoka kuanguka chini kabisa. Hayo maeneo mengi nimeweza kufika mimi mwenyewe binafsi, nimeongea na waathirika wenyewe binafsi na nimeweza kutoa mkono wangu wa pole kwa zaidi ya hizo nyumba 300 ambazo nimeweza kuzifikia katika kipindi hiki cha siku tatu. Kwa hiyo nishukuru kwa ushirikiano huu na niwaase na kuwasihi tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho serikali yenu na mimi mwakilishi wenu naendelea kuyafanyia kazi mambo haya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Wito.
Wito mkubwa sana ni ushirikiano. Ushirikiano, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuvumilia, tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Mimi naahidi kwao kwamba nitafika katika kila sehemu na vile vile kuhakikisha kwamba lile kubwa ambalo serikali inaliratibu tuhakikishe kwamba linawafikia walengwa wote. Wito mwingine ambao nawaasa na kuwasihi sana kutoa taarifa sahihi. Kwa sababu maeneo mengi tumefika, ndugu zetu wenzetu wanashindwa kutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo kubwa sana kwenye jambo kama hili au majanga kama haya pale linapotokea ni mtu kutoa taarifa zilizo sahihi. Mwingine anakwambia nimeangukiwa na nyumba, lakini unapokwenda kuangalia hiyo nyumba iliyoanguka unakuta hakuna nyumba iliyoanguka. Anakwambia nyumba yangu imeangukiwa na mti, lakini tukienda maeneo mengine hakuna nyumba iliyoangukiwa na mti. Unakwenda maeneo mengine anakwambia nyumba yangu imeanguka kwa sababu ya upepo.
Kwa kijiji chetu cha Kiegeani tuko salama, hakuna binadamu hata kidaka kilichomwangukia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini yote unayoyaona kama umeyaona huko njiani, basi na hapa Kiegeani ama Utende yamefika. Lakini tuseme tu kwamba ulioyaona huko kuna kuzidiana kwa mambo. Sisi baadhi ya wananchi wetu hapa unaowaona kwamba tuseme tu kwamba hawana sasa makazi, hususan kuna kaya kama tano ambazo zimeshindwa kabisa kwenda kukaa katika nyumba zao zile, ukiacha kaya nyingine ambazo wamewekezwa kwa ndugu zao. Mali na mazao mbalimbali yameteketea kama unavyoona. Sikwambii we mtu wa Kibisini umeona hali ya mnazi umo moto ulimopita. Lakini pia miundo mbinu, njia zetu zimekatika katika. Hakuna mawasiliano kati ya njia hii ya kawaida kati yetu sisi na Malimbani. Hakuna mawasiliano mazuri kati ya kijiji chetu cha Kiegeani na kwenda mto wa Mtenga kupitia shule yetu ya Kibaoni. Hakuna mawasiliano mazuri kati kutoka ofisi ya kijiji kwenda shule ya msingi Kiegeani.
Kwa maana hata sasa tuna ujenzi pale umeshindikana kupeleka vifaa wiki nzima hii shule ya msingi Kegeani, lakini kwa imani zetu na hata mawasiliano ya umeme tunasema kwamba ni mabaya, lakini kwa juhudi zenu waheshimiwa viongozi wote wa kuwasukuma ndugu zetu wa TANESCO, tunasema umeme sasa utende oye, ndani ya siku 3 umeme ndani oye. Na tuseme tu kwamba sisi binafsi, kabla sijaendelea hapa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu na kwa ndugu zetu wa TANESCO katika muda huu. Baada ya kusema hayo, nikuachie kikao chako. Karibuni sana wananchi, karibuni sana wageni wetu. Natamka rasmi kwamba kikao cha